Wafanyabiashara zaidi ya 400 wakiwemo mamalishe wapatao 150 katika soko la Kwa Doto Kigamboni jijini Dar es Salaam, wakiwemo wateja wanaofika mahali hapo, wanakabiliwa na hatari ya kukumbwa na magonjwa ya milipuko kama kipindupindu kutokana na ukosefu wa mahali pa kuhifadhia taka ngumu na maji taka. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Channel 10 imezungumza na baadhi ya wafanyabiashara hao sokoni hapo kwa lengo la kutaka kujua wanafanya nini kukabiliana na hali hiyo, ambapo wamesema utaratibu wa sasa unaofanyika wa kuzoa taka kwa wiki bado hautoshelezi mahitaji halisi, na wamemuomba mamlaka husika kuchukua hatua stahiki.
Sisi sehemu ya kumwagia maji hatuna. Cha pili, umeme katika soko letu sisi umeme hatuna. Na sehemu ya kuwekea matakataka hatuna. Gari kwa wiki inakuja hata mara tatu, lakini matakataka yanajaa mno.
Tungeomba serikali ingetusaidia kutujengea kizimba cha kuhifadhia taka, kwa sababu wafanyabiashara wamekuwa ni wengi na taka zinazalishwa kwa wingi.
Toka tulivyoingia madarakani kulikuwa hakuna soko kabisa la Kigamboni, lakini nilitumia wafadhili tukajenga soko la Kigamboni. Lina changamoto ndiyo, kuna sehemu la maji taka hakuna, na pia kuna sehemu ya kizimba cha takataka hakuna, lakini tunajitahidi kwa sasa hivi kila inavyowezekana. Kitu kikubwa kinachotuzuia sisi ni swala la mji mpya wa Kigamboni, ndio tunashindwa kufanya mambo haya.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa wafanyabiashara wadogo zaidi ya 500 wa kata hiyo ya Kigamboni, Bashiri Mgombe, ameeleza kufurahishwa na hatua iliyochukuliwa na diwani wa kata hiyo Doto Msawa kwa kushirikiana na serikali ya mtaa huo kwa kuwatengea maeneo rasmi na kurasimisha biashara zao, ambapo sasa wanalipa kodi na kuchangia pato la taifa.
Tunashukuru wanawake tunapokelewa vizuri na wanawake tunazidi kuongezeka katika biashara hii, kwa sababu kwa upande wa pili kuna wanawake na upande wa chini bado vigadhebo vinavyokuja kutolewa bado tupo na wanawake tupo.
Vibanda hivi tumevitengeneza, viko vibanda 27, lakini hawa wafanya biashara wako 62. Kati ya hawa waliobaki natarajia kuwatengenezea vibanda hivyo upande wa pili wa stendi ya daradara, ili niweze kukamilisha zoezi la Mheshimiwa Paulo Makonda alilosema kwamba maeneo yawe safi na yawe katika mpangilio mzuri.
Tunachoomba kifanyike zaidi, tupate mikopo mikubwa zaidi, kwa sababu sasa hivi tunakaa kwenye vikundi watu watano watano, tunakopeshana kiasi kidogo cha fedha. Kwa hiyo tunataka mheshimiwa diwani na mwenyekiti wake washirikiane tukopeshe mikopo mikubwa zaidi ya kutanua masoko.
Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.